Ikiwa unatafuta grafiti ya mitaani jijini Nairobi, basi nenda katika mitaa ya watu wenye mapato ya chini. Douglas Kihiko maarufu kama Smoky alikulia mtaa wa Jericho. Akiwa mtoto hapakuwa na sanaa ya grafiti mitaani kama ilivyo sasa, lakini Smoky alianza pole pole hadi siku moja ikawa kazi yake.
Graffiti, I had a passion for it ever since I was like checking magazines from Europe, from the States, hip hop magazines,
Nilipenda grafiti tangu nikiwa mdogo. Nilitafuta sanaa hizo kwenye majarida ya Ulaya, Marekani na ya kufoka.
Katika miaka 15 iliyopita, sanaa ya grafiti imeendelea kukua. Smoky ana studio yake ndogo katika treni hii ya zamani kwenye makavazi ya Nairobi Road. Smoky pia huwafunza wasanii wanaochipuka kama Mutua na Dina ambao wanatumia sanaa hii kuchuma riziki hata kama hali ni ngumu.
GSS space.
Before, people didn't believe so I had to trust first.
Awali watu hawakuniamini, kwa hivyo nililazimika kujiimarisha kwanza.
No one knows you. Like,
Mwanzo ni mgumu kwa sababu hakuna anayekujua. Watu wanafahamu tu wale ambao wameshatambulika. Kwa hivyo wewe ni kama chaguo la mwisho.
no, you're like the last
Wanafunzi wa zamani wa Smoky hupata kazi ya kuchorea wanabiashara maneno au katika mashirika yasiyo ya serikali, lakini lengo kubwa ni kuacha alama katika jamii.
Graffiti is more powerful than just sitting in a studio and doing small, small paintings.
Grafiti ina nguvu nyingi kuliko kukaa katika studio yako na kuchora. Tunapeleka sanaa kwa watu kule waliko.
We take the artwork to them, to the audience.
Mfano, katika mtaa wa Mathare unaojulikana kwa viwango vya juu vya uhalifu, Mutua alikulia hapa. Wakati wanachama wa zamani wa magenge walipoamua kujenga kituo cha jamii pamoja na maktaba ya watoto, walimwambia awasaidie katika sanaa.
It was basically a crime place. Many people were engaging in crime in this place, but once they decided to reform, they wanted to express themselves as people who are willing to do something for change.
Kimsingi ilikuwa eneo la uhalifu. Wengi walijihusisha na uhalifu hapa, lakini walipoamua kubadilika, walitaka kuonyesha kuwa wanataka kuleta mabadiliko. Hivyo waliniita kuchora kuonyesha kuwa ni mahala salama.
So they invited me to do the art, to show people that it's a safe place.
Ndio sababu Mutua aliandaa hafla ya uchoraji grafiti iliyowaleta pamoja wasanii wa mjini. Wengine walijinunulia vifaa kama brashi na rangi. Wako hapa kurembesha eneo hili haswa kwa watoto na vijana. Smoky anavutiwa na motisha kutoka kwa Mutua.
I think he's the one who showed more vision and he's the one who continued with community graffiti, where he does educational graffiti pieces, murals.
Kutokana na sanaa yao, Mutua na wasanii wenzake wanaheshimiwa katika jamii.
I did it with a certain theme. So the theme is love, using symbols. So as you can see, that's L,
Nililenga maudhui fulani, mada ya mapenzi kwa kutumia ishara kama unavyoona neno mapenzi.
this V, that's E. So a lot of talking about something positive about this place, because when I came to borrow the walls, they showed me a lot of love.
Nilipotaka kuchora grafiti hapa, walinionyesha mapenzi tele na walinikaribisha na wakanipa kuta kadhaa.
And they welcomed me and gave me several walls. Yeah.
Ni njia yake ya kusema asante kwa jamii na labda kutoa msukumo kwa kizazi kipya cha wasanii wa grafiti mitaani.